Speaker, Mr. Speaker, leo niko na jambo moja peke yake. Na hii jambo niko nayo ni kitu ambayo is very important. Wacha niseme hivi my friend. Mimi nataka niongee kitu ya Tuju peke yake ndio nitoke kwa hii floor. Mimi nilisema juzi hapa, hakuna serikali ya William Samoei Ruto anaweza kuja kushika Tuju ati kwa sababu Tuju ako juu ya shamba. Wakati wa hii mambo ya shamba ya Uhuru Kenyatta nani Tuju, hiyo shamba ilianza wakati Uhuru Kenyatta. Si leo, si jana, ilianza 20, huko nyuma na almost 2018. Alafu mnakuja hapa kusema ati William Ruto ati ameshika Tuju. Kwanza Tuju unashika kuna nini hapa ya kushika? Nilimwambia sisi kama Wajaluo, kama nyinyi wale hamtaki kwa serikali, kwendeni kabisa. Hatuwezi kuja kumeleza nyinyi hapa kila siku. Kama mtaki kwa serikali au wanapiga serikali, enda huku mkae na Munyoro. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali kukuja kupinga William Samoei Ruto na William Samoei Ruto ana makosa yoyote. My friend, hey, nyamaza bwana.
Kuna kelele hapo.
Mulikuja kuona hapa Tuju yeye ndiye amejitokeza akasema hakuwa amefanya nini? Ameshikwa na serikali. Yeye ati alijificha. Sasa na gavana wa Siaya ambaye amefail kwa maendeleo huko Siaya, kazi yake ni kufura na kuongeza mabibi na kunywa pombe kwa baa. Ati anatuambia ati Tuju alikuwa abducted. Mimi nataka niwaambie hapa, Tuju na Orengo na wale wa opposition, wale wa kina Sifuna, ati unakuja my friend, hamuna agenda. Wacheni kushika Tuju kwa sababu Tuju mweke hapa Industrial Area. Ati mnataka serikali ya 2027 ati mkuje kupigia kura. Hamutapata. Wale wanapinga serikali hapa ni Wajaluo. Umejua tukinyamaza mtakuja kuzoea. By next month tukisikia mnakuja kupinga serikali hapa na wewe ni Mluya na wewe ni Mjaluo, utafukuza kama swara.
Order.
Hatuwezi kubali William Samoei Ruto alete maendeleo Luo Nyanza na Western, alafu nyinyi hawa Kikuyu wanakuja kucheza na nyinyi hapa. Huyu mtu barabara kwenda kwako mlango yake kuna lami. Wewe unakaa kwa shamba. Alafu unakuja kudanganywa na hao watu. Hao watu wameiba sisi ya kutosha Kenya hii. Hao watu wamekaa kwa serikali almost tangu from 1962 mpaka leo. Wewe umekaa kwa position, umezaliwa position. Mimi kuka yangu alikufa position. Baba yangu ako position. Mimi nimezaliwa position nikaona hivi. Nimejua kurusha mawe hata kuliko hata huyu. Alafu sasa huyu mtu anawakuja kudanganya nyinyi hapa ati muunge position nao. My friend, Kinyungu. Enda mwambie Gachagua. Mwambie Gachagua sisi Wajaluo ama Waluya hatutakuwa mali ujinga kama hao. Yeye we Eugene wae kana Eugene mtaenda bibi.
Na tuko natembea.
Wacha nikwambie ndugu yangu.
Na tulishinda huko kiti.
Ngoja, order, order.
Spika, ongea haraka haraka, wewe pia unakaa kwao.
Order.
Hizi koti ni zao. Wewe maliza, maliza ongea.
Order. Sawa. So mimi nasema hivi hapa.
Order.
Mimi nataka hapa 2027 ikifika, nyinyi vijana mchukue kura. Mkishachukua kura, tunataka tupige kura ambayo inatakikana because William Samoei Ruto hajawahi anguka kura tangu azaliwe. Hajawahi anguka. Kama alitushinda na Uhuru Kenyatta, huyu mkubwa ambaye kuna hapa. Sasa yako kwa serikali. Alafu nyinyi hapa mnakuja ati one term. One term ya nini? My friend, hiyo one term utaita utakaa na nyumba yako na bibi yako. Hautakuja kuambia sema hata Jacaranda hapa. Hapa Jacaranda itakuwa two term na tutakuwa kwa serikali ndio sisi pia tupate maendeleo. Sasa wewe unasema ati William Ruto akupei kazi. Kwa William Ruto alikuzaa? Wewe enda usome na uende babako akutafutie kazi ama utafute kivyako. William Ruto hakutafutia kazi, William Ruto si baba yako. William Ruto yeye anatengeneza Kenya yote. Sasa hivi ukiangalia barabara inatengenezwa pale kutoka Suswa mpaka wapi? Reli. Ukiangalia barabara ya hii barabara inasumbua kila siku hii inatengenezwa. Alafu wewe Mjaluo, wewe ni Mluya ambao unakwama kwa barabara kila siku hapo, ukienda nyumbani unakaa one week kwa barabara hapo.
Hata wewe nakuogopa.
Alafu wewe unakuja kupiga kelele Jacaranda. Hatutaki William Samoei Ruto my friend. Hii itakuwa siasa, hii itakuwa personal. Kama utakuja itakuwa personal between Mluya na Mjaluo. Ukipinga serikali Jacaranda hapa, tutakutandika mbaya sana. Thank you very much.
Spika, hata wewe nakuogopa.
Asante sana Bwana Spika kunipatia hii nafasi niongelee about mada kuhusu hii mambo ya
Omera Jakisii.
Tuju. Mambo ya Tuju nadhani ni hiyo self abduction, cause kama angekuwa hata yeye mwenyewe amesema hajakuwa abducted. So hiyo ilikuwa ni propaganda ya watu wa one term.
They thrive in propaganda. Hii hata tutaki kuingilia. Mi ningependa kuambia watu wetu wa sana sana Great Lakes, wenye tunatoka Great Lakes, au ni Luhyas, Luos and Kisiis. Be keen with these people. Hao watu ni watu wenye wanataka kuturudisha nyuma. Sisi tu concentrate kwa two term. Two term kwa sababu tuko after maendeleo. Hao watu wanatudanganya. Wakati wataingia watawasahau. Hawa ndio watu wenye wameturudisha nyuma. So niko naye. So tusifuate hao watu. Saizi tunataka solution. Let us keep our county constituency and wards leadership. Tuko na ma leaders huko, tuwaambie tunataka kitu fulani ifanyike, than kufuata Wamunyoro. Tunaambiwa ati sijui tuseme one term, one term, na hakuna kitu tunafaidika nao. Wamechukua all resources za county zetu.
Ochiethore.
Term ni mbili.
Jogo. Abro pielo ka.
Mr. Speaker, Speaker, mi naitwa Uriati Bim, natoka Siaya County, mahali kuna disappointment, Mr. Speaker. A lot of them, Mr. Speaker. Kwanza Mr. Speaker, ningependa tu Mr. Speaker kuambia waziri wetu Opiyo Wandayi, Ruto alimwambia vizuri, Mr. Speaker, huwezi letewa chakula kwa meza then the same chakula unataka huyu mtu amekuletea akuweke kwa mdomo. Speaker, maviongozi wetu wanatulet down sana. Eti huyo pia Wandayi huyu CS wa energy hapa hawezi hata peleka stima nini Luoland. Ruto alienda huko ndio Ruto aongee, ndio Ruto aseme kitu kama hiyo. Maybe kuna vitu amenotice, kwa sababu kama president ameenda mahali anaangalianga, hii area iko aje? Tafadhali mimi sitaki swali. Mimi sitaki swali. Mr. Speaker, Mr. Speaker, usinitoe kwa point bwana. Usinitoe kwa point. Time pia ni mbaya. Time ni mbaya.
Endelea, wewe endelea.
Speaker, asante sana kwa hiyo dakika 20. So, nataka kuambia Opiyo Wandayi ya kwamba Ruto alikupatia mandate ya kufanya kazi na kufanya kazi na kupeleka maendeleo Luoland, lakini hakuna kitu unafanya. That is why William Samoei Ruto amekwambia TGW, tumia akili. Akili ilienda wapi ya hao watu? Akili ilienda wapi? Mnadhani Ruto ataenda na nini 2027? Mnatoka hapa katikati. Kwa sababu you are so incompetent. You have been given chance to work to your people but you are doing nothing. Mimi ningependa kuambia hao Wajaluo wenzetu hao wenye wanalala kwa class hawa. Hao wenye wanalala kwa class hawa, kwa darasani hawa. My friend, nawaambia tu ukweli. 2027 hakuna mahali Ruto ataenda na ninyi. Hakuna. Hakuna mahali Ruto anaenda na nyinyi kwa sababu hamuna akili ya kufikiria kama maviongozi.
Angalia kabila yenye wanapiga makofi.
Unasikia? Unasikia? So Mr. Speaker, mimi ningependa tu kuambia Opiyo Wandayi, peleka stima Luoland na uache kumbafu mingi. Yes, peleka stima na uache kumbafu mingi. Speaker, hii nataka tu kusema mtu apende asipende, mimi nitasema. Speaker, jana mada ilikuja hapa ya Raphael Tuju, mimi sikuongelea na ilikuwa imetolewa. Speaker, kuna vitu nimekuja kugundua. Kuna vitu nimekuja kugundua Kenya hii na hizi vitu inafanyika na mimi kama Uriati Bim analyzer lazima niseme. Raphael Tuju alikuwa secretary wa nini wa Jubilee. Unasikia? Na alikuwa rafiki wa Uhuru Kenyatta hivi. Unasikia? Sasa Wakenya wanadhani eti Uhuru Kenyatta is out of politics. That is very wrong. Uhuru Kenyatta amejua vizuri Ruto hawezi toka bila Wajaluo. Ruto hawezi toka bila Wajaluo. Na hao Wakikuyu wanapiga mdomo hapa, hawana kitu. Hao wanaendanga maandamano. Watu wanakula waru wanaweza enda maandamano. So Mr. Speaker, unakulanga waru. So Mr. Speaker, unajua Speaker, mimi kuna vitu nishasoma mara mingi. Kwani wewe ndio wewe unakulanga waru? Speaker, unajua Mwafrika ni ngumu sana. Unajua Speaker, hizi vitu yenye inafanyika kwa hii bunge ndio vitu hata Ruto alisema eti wengine wananyamba nyamba, Matiang'i aka complain. Mimi sijaita jina mtu, huyu ana complain. So Mr. Speaker, Raphael Tuju Genuinely speaking, Mr. Speaker, is a Luo like me, Mr. Speaker. But najua tu vizuri, Mr. Speaker. To my sense, Mr. Speaker, bwana huyu jamaa hajakuwa abducted na government. Raphael Tuju hajakuwa abducted na government. Na hiyo I'm very sure 100%. Na hii ni kitu hao watu wanataka kuleta conflict between Mjaluo na clan, Wakale hapa, Mr. Speaker. Unasikia? Hii ni kitu najua. So Raphael Tuju, wacha kujiabduct, my friend. Tunataka sahi Kenya iende mbele. Tunataka sahi tusonge mbele, tusonge nyuma. Anakuabductia nini? Anakuabductia nini? Uko na shamba eka 21. Hizo ni zako, mali zako. Ruto hana haja nazo. Ruto ameiba shamba mingi.
Order, order.
So Mr. Speaker, wacha nimalize, Speaker. Yeah. Speaker, mimi ningependa kuambia Raphael Tuju, we are aware and we understand that William Samoei Ruto is the master of grabbing lands. Therefore, William Samoei Ruto does not have anything to do with Raphael Tuju's land, Mr. Speaker. So nikisema hivi nasema kitu najua na mimi ni mtu amesoma. Hey. So, I'm learned and I'm talking with my learned friend mwenye amefika class 8. So, ningependa kuambia Wakenya tu 2027 tuchukue kura. Speaker, kama unaangalia siasa ya Kenya venye inaenda, kusema tu kweli Mr. Speaker, eti 2027 Ruto asimame na all opposition wa agree eti wanapeleka Sifuna. Bwana Ruto anashinda asubuhi na mapema.